Wa shule za sekondari ya msingi katika kaunti ya Meru wamefanya maandamano kuishinikiza serikali kuwasikiliza na kushughulikia matakwa yao. Isaac Famba ameandaa taarifa hiyo.
Shinikizo zaidi zinazidi kutolewa na walimu wa shule za sekondari msingi nchini, mojawapo ya mbinu ikiwa ni maandamano kote nchini ikishinikiza uajiri wa kudumu kutoka kwa serikali. Baadhi ya matakwa ya walimu hao kaunti ya Meru ni kupewa ajira ya kudumu, kwani wamekuwa wakihudumu katika kandarasi za muda tu.
We have concerns that emanates from the ruling that the High Court gave us on an earlier date, and we are not requesting. We are demanding. We are demanding that the government respect the court's orders. Yes. We are demanding that the court treats its people like its citizens, not to subject us to servitude.
Walimu hao wanaisuta serikali kwa kile wanachosema ni kuwapuuza kila mara kutokana na kutozingatia sheria za ajira.
Tuko hapa leo kama walimu wa junior secondary tukisema ya kwamba sisi haturudi shule sababu malipo yale tu ambayo tunalipwa hayawezi kudumu kuhitimu malipo.
Mambo yalikuwa yale yale katika kaunti ya Homa Bay ambapo walimu hao wamejitokeza na kutetea uidhinishaji wa utendakazi huo na malipo ya uzeeni kwa walimu waliohitimu mafunzo na Tume ya Huduma kwa Walimu TSC.
Hata hivyo kama Homa Bay County tutasimama kidete na JSS Homa Bay wote mpaka waajiriwe kwa hali ya kudumu, permanent and pensionable.
Katika kaunti ya Makueni pia walimu hao wameapa kutorejea kazini hadi serikali itimize matakwa yao.
Koti ilisema tuajiriwe permanently na pia we should be compensated for the work we did. So tafadhali serikali, sikizeni kilio cha walimu wetu wa Kibwezi na walimu wote Kenya nzima.
Kaunti ya Kirinyaga walimu hao wameitaka serikali kuheshimu uamuzi wa mahakama uliopiga marufuku uajiri wa kandarasi na Tume ya Huduma kwa Walimu nchini TSC.
TSC ilipewa court order, na hiyo court order ilikuwa inasema internship ni illegal.
Sana. Hatufai hata kuitwa intern, hata koti imesema hivyo, hatufai kuitwa intern. Ile mshahara ambayo tunapewa haitumudu maisha yetu. Sasa kama saa hii tuna struggle kwa sababu ile mshahara hata tunapewa tunakatwa, inakatwa, inakatwa, alafu unabaki hakuna kitu.
Isaac Famba, TV47.